Mambo vipi? Naitwa Msakatonge OG mwana mboka _255, utaipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Yeah. Na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Make sure umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kutani on notification ili kupata updates zote na kile tutakachokuwa tukiupload ya kuposti kupitia YouTube channel ya Alobo Vibes TV. Siku ya leo bwana ni bonge la exclusive interview na mwanangu wa Fahida, sawa? Sio mgeni sana machoni pako, afu sio safari ya kwanza kuonekana kwenye Alobo Vibes TV. Wengi wenu mnamjua, ila itakuwa ni vizuri sana ajitambulishe kwa majina, maana mpaka sasa tushaongeza idadi ya familia. Kila siku watu wanajoin na Alobo Vibes TV. Utamu mwingi sana bro, mambo vipi?
Poa poa bro.
Kama mishe vipi?
Kawaida yani. Amini niko poa.
Uko poa?
Yep.
Yes, labda kwa majina nini?
Mimi kwa majina naitwa Shobi Yopa. Yeah, sasa hivi wananiita Bell White.
Shobi Yopa. Bell White.
Yep.
Kwa nini Bell White?
Bell White hilo ni jina ambalo nimecomment zangu sana zimeenda hivyo, nilikuwa nimepost, yani kiposti picha kuna mafanzi wangu sana comment hivyo ya. Nikaamua kuliongeza nilivyosikia tu Bell White, ambao nimekaa nikikuja kujicheki jinsi nilivyo ya.
Bell White. White white nini?
Iko poa.
Mwanangu, mpaka naonekana black wa hatari mimi.
Hamna. Mbona tupo sawa?
Wale sema huyu mwanetu bwana. Okay. Yes, pita pita zangu pale kwenye ukurasa wake wa Instagram, sawa, nilikuwa nimepitia story au tunasema Insta story yake ile, okay? Nikawa nimekutana na picha za ajabu ajabu, nilikuwa sielewi, sawa. Nikaona isiwe taabu nikusogezee kile ambacho kukijua before. Mimi najua wajua, ila nataka kujuza zaidi. Labda utupe fafanuzi kidogo kuhusiana na zile picha ambazo uliziposti kupitia Insta WhatsApp yako zile, yani Insta story yako.
Kipindi kipi hicho? Kwa maana kipindi
Ni kama jana sijui juzi kuna picha wewe mwenyewe yani mpaka muda huu ushanielewa, maana kuna picha sasa hivi yani unaziposti sana.
ya kuna picha nimeposti ya bimdada fulani hivi amekaa na vimanyele vimeachiachia zile wigi kama ndio.
Okay. Yule yupa Mamtoni. Yule umeposti paka kwenye posti kabisa za kawaida. Ile sio Insta story ile. Yaani uliposti kabisa hadi kwenye posti za kawaida za Instagram.
Ya yupo mpaka kawaida, kwa maana ukiangalia hata nani yangu nani ya WhatsApp, ya WhatsApp ile ya DP yangu ya WhatsApp ukiangalia pale ni mwenyewe.
Yes. DP. Ni mwenyewe.
Ya ndio
Yule nani yule? Tumjue kwanza wewe afu tuje huku huku ambako tumelenga siku ya leo.
ya yule pale ndio baby mama wangu.
Baby mama wako.
Ya
Mzee, hii imekaaje wakati ni mzee, hii dunia na wenyewe mzee. Alafu zaidi sana nakwambia hii bongo sio nchi ya kuhama, maana ina vitu vingi sana. Lakini tunaelewa kuwa hapo before alikuwa kama shabiki wako yule.
amna yule ajaja kama shabiki.
Hajaja kama shabiki.
Ya yule ajaja kama shabiki hapana. Ya.
Mlianza naye mahusiano toka ngali.
Yaani yule pale kitambo sana.
Kitambo sana.
Kitambo useme ndio hivyo, nilikuwa sijisikii kuweka mambo public kwenye watu.
Yes.
Lakini nitasema kitambo sana. Yeah.
Kitambo sana.
Yeah, na uaga watu wengine waga wajui tu.
Watu wengine waga juu.
Yeah.
Hivi Mamtoni kule ana muda gani?
Ana muda mwingi.
Na miaka mitatu.
Ah, midogo sana.
Kidogo sana.
Yeah.
Hivi unaamini toka ingia Marekani kweli hajawahi kuwa na mchumba kule?
Mimi siamini kwa maana mimi sijawahi kuona, sasa nitaaminiaje kitu ambacho sijaona?
Ila majirani nini hawajawahi kukuambia, oh, unajua kuna watu midomo inawasha.
Ah, sijawahi kuambiwa, yani sijawahi, yeah, sijawahi kuambiwa chochote kufuatana na hiyo.
Hawajawahi kuambia. Labda tukiachana hilo sakata, sawa? Tukija kwenye kawaida kabisa. Posti ambazo uliachia kupitia Insta story yako, sawa? Ulionekana upo na bimdada Rebo, ikoje mzee?
Yeah.
Alafu ukiangalia zile picha ni kama mahaba mengi sana, tunasema mahaba ndindindi.
Mimi nitasema hiyo ni kweli sana. Nafikiri comment zilikuwa ni nyingi sana ile picha ya niliyopost na Rebo. Comment zilikuwa nyingi kwa maana hata nikizitaja watu wengine watasema ni uongo. Kwa maana picha yenyewe nilivyopost tu baada ya kama dakika ngapi hivi? Baada kama dakika mbili tu hivi ikachukua K2 mwanangu. Ya Facebook huko.
Kimbili.
Yeah, kwa maana Facebook unajua nina mafanzi wengi hivyo hivyo.
Hatari.
Kwenye page yangu, kwenye nani status yangu ya WhatsApp bado nimepost na dakika ngapi tu hivi?
Yes.
K moja hiyo. Ah, nikaona picha yenyewe mbona hivi? Alafu comment zinakuwa kibao. Ya mwenyewe nimechanganyikiwa mpaka nikajiuliza kwa nini kuna mambo mengine mtu anafanya alafu anajuta.
Yes.
Ah, kwa nini mbona hivi?
Kwani nimefanya hivi? Okay.
Lakini mimi nitasema yani hakukuwepo mahusiano yoyote yale mimi na Rebo. Rebo nitasema ni msanii wa kike ambao nilikuwa namkubali katika wasanii ambao tupo ndani, tupo nao hapa nyumbani.
Yes. Okay.
Ya, na ni msanii ambao akiniona mimi mara nyingi sana ananiita blaza. Blaza vipi?
Yes.
Akanipigia simu blaza vipi? Ya, nikimwona aweza akanipepee mimi, anipepee hata mimi. Yani lazima akiona asimame anipatie yangu respect nini, Shikamo blaza nini?
Blaza, shikamoo.
Hata mimi mwenyewe nikimuona ni tofauti na wasanii wengine, naweza nikawasalimie tu hivyo wasanii wengine, vipi poa, mimi napita zangu alafu naamsha, nenda zangu napoelekea. Lakini lazima nimsalimie, hata yeye akiniona lazima alikuwa anafanya mambo kama hayo. Lakini Nitasema kwenye mahusiano hamna, yalikuwa hamna chochote yale.
Hamna chochote kile kinachoendelea kabisa.
No, hakuna chochote kinachoendelea tofauti na mambo ya muziki tu ya.
Kweli? Unajua hapo before ilivyosemekana kuwa unatoka kimahusiano na bimdada ambaye mnafanya naye kazi kwenye record label moja, sawa, ambaye ni Huba, okay? Kuna wana ambao waliwahi kudai kuwa unatoka naye kimahusiano, ninyi ni wapenzi, lakini ulidai hivyo hivyo kuwa ni dada yako nini, anakusalimu 1 2 3. Kwa hiyo hii inaweza ikatokea vile vile. Unaweza ukatuambia siku ya leo kuwa alikuwa ni rafiki yako, alikuwa ni mtu wako kama msanii mwenzako, lakini nyuma ya pazia huko kumbe mlikuwa ni wapenzi.
Ya mimi nitasema tena hiyo iliongeleka sana kipindi ni kuna picha fulani tulikumbana location, siku ambayo mimi napangilia niingie location, ndo siku ilikuwa yani ndo siku ilipangilia Huba naye ingie location. Ya tukawa tumekumbana sasa, ujue sote tunafanya kazi kwenye lebo moja. Lazima pale kwenye yani pale location tushikwe vimapicha ise. Tulikuwa pamoja tukikaa, japokuwa kweli mimi najua yule pale sister ya na mimi brother yake, hatutokaa kama wanakwaya bro. Kwa maana kuna picha zingine hata mwenyewe ukiona tu vipi amekaaje Shobi na nani Shobi na Rebo kama Rebo.
Na Huba. Rebo shemeji yetu, jina limekaa sana mdomoni wako.
Shobi na nani Shobi na Huba imekuwaje, mbona hawajakaa kama gisi tunavyowazoea?
Okay.
Sasa inakuwa yani haito make sense sasa tukikaa kama vile kikwaya kwaya. Sasa tukaamua tukae vizuri, yani kila mtu akiona aseme kweli hawa hapa ni master.
Sawa, na jambo moja hapa nataka unifafanulie kidogo, sawa?
Jambo gani hilo niambie?
Kuna birthday ya mwanetu fulani hivi, okay, Mshambenga OG. Sawa? Itafanyika mwezi huu tarehe 28, okay? Sema party itafanyika pale Youth Center number 1. Sawa? Ambapo kila msanii anahitajika aingie pale na kapo moja. Sawa? Hautakiwi kumix uingie na wanawake wawili, unatakiwa uingie na mwanamke mmoja tu. Sawa? Lakini tuseme kamati ya wasanii, sawa, ikakaa chini ikakwambia bane Shobi, wewe katika hao wasanii wawili unatakiwa utoke na mmoja tu. Okay? Tuchukulie sasa ndo ingelikuwa Rebo bado yupo pale, yupo Rebo afu mkono mwingine yupo Huba, yupo ingetoka naye?
Bro, hiyo ngumu sana lakini acha nikujibu ila ya mimi nitasema kwamba kwanza ikitokea siku hiyo mimi naweza nikakataa kwanza siendi.
Unaweza kukataa?
Ya naumwa kwanza.
Kwa nini?
Siku hiyo mimi naumwa kwanza bro. Mimi naumwa siku hiyo.
Wadanganya kamati ya wasanii wakati wao wamekuteua, bane wewe nenda usikiliza, sikiliza, wanakuteua sawa.
Yeah. Wameteua nende na mmoja kama
Kule sio kwamba kila msanii ndo ataingia pale. Walikaa chini kwa upande wa mahosti wakateua ataenda kutuwakilisha hosti fulani, kwa upande wa wasanii anaenda fulani kutuwakilisha, lakini kwenye hao watoto wa kike wawili anachagua mmoja ambaye ataenda naye kuwakilisha kundi la wasanii, mmoja ambaye unaweza kaenda naye afu mwingine ukamtema,
mimi nampeleka Huba.
unampeleka huko.
Yeah.
Kwa nini huko?
Huba ni artist ambaye anafanya naye kazi kwa pamoja, afu namuelewa kivile, namuelewa, naelewa uimbaji wake, najua nikienda naye nitafanya kitu kikubwa. Japokuwa nina mazoea yale na Rebo, lakini sikuwahi sana kukaa naye tukae chini nini nisikie uimbaji wake kivile tofauti na yani nasikia nyimbo zake akiwa ameshazirekodi nini, ndo kama hayo. Ndio maana nimesema yawezekana mimi kwenda na Huba.
Okay.
Yeah.
Lakini vipi sakata au tuseme issue nzima ambayo ni inasikika kitaa kuwa bimdada Huba aliwahi kuwa mpenzi wake Fighter?
Ya hiyo skendo mimi nitasema hiyo skendo imeenda sana hiyo, na watu wamediscuss sana hilo. Ya hata mimi mwenyewe kuna watu walinifuata inbox kuniulizia, ya Shobi, hivi ni kweli kabisa Fighter anatoka na Rebo? Mimi ni kwa vile mimi nitasema yani mimi nitasema kifupi sio kweli, ilikuwa sio kweli kwa sababu mimi nilikuwa sijui na hakuna siku ambayo niliwahi kushuhudia nikiwakuta tu naona yani niwakuta wanaongea maneno ya mapenzi, hapana.
Kwa ujumla.
Hakuna siku hiyo ambayo niliwahi kuona. Ila kama tetesi za watu jinsi wanavyosema, tunajua lisemwalo lipo na kama lipo basi lipo njiani.
Linakuja au sio?
Lakini mimi nitasema sikukuwa na ushahidi wowote wa kuhakikisha kwamba nani Huba na Fighter walikuwa kwenye mahusiano. Mimi sikuwa na uhakiki huo, kwa maana ya sikuwa na uhakika huo.
Kuwa na
Kwa maana cha kwanza kwenye lebo yetu ilikuwa ni marufuku bro, na mpaka sasa hivi ni marufuku. Mimi yani mimi nisikilike natoka na Huba, basi mkataba wa Shobi Yopa pale ishi yani kibarua kinaota nyasi.
Umeisha huo. Kinautanyasi.
Yeah, ndo kama hivyo sasa. Hamna, nitasema kulikuwa kupo kabisa mahusiano yote yale ya Huba na Fighter.
Labda tukiachana swala nzima la mahusiano, tukija kwenye masuala ya kazi, sawa? Hivi Team Striker pale mnalipwa vipi?
Ya Team Striker sisi pale tunalipwa.
Mnalipwa.
Yeah.
Kwenye asilimia za mapato yenu mnapata 40, bosi anakula 60.
Hamna. Sisi pale Team Striker Nitasema tumelelewa vizuri tofauti na lebo zingine ambazo tuko nazo hapa nyumbani. Ya si tofauti, lakini useme ni kwa vile watu waweza kukubali tu. Sisi tunaishi sawa. Mimi nitasema pale kuna kwenye ile 100% ya pale kunapigwa pasu. Kunapigwa pasu pale.
50-50.
Sisi tuna 50-50.
Okay.
Dogi sinaenda.
Kwenye kazi ya babu pale nilikusikia ukimtaja bro from another mother, okay, kutoka Mamtoni pale ambaye ni Negredo. Yes, labda ni kipi ambacho hatukukijua kuhusiana na maneno ambayo uliyoweka kwenye ile kazi ambayo alimgusa Negredo pale, ni jambo ambalo lina kweli ndani yake au vipi?
Zamani mliona haya. Ya, poa, mimi nitasema Negredo.
Yes.
Negredo kwanza ni bosi wangu mimi, ni bosi, ya, ni bosi wangu pale Team Striker.
Ni bosi wako pale Team Striker.
Ya.
Yeye ndo kama CEO.
Ya Team Striker pale. Bosi wetu kifupi pale.
Ndo bosi wa Team Striker Negredo.
Ya Negredo ni mtu ambaye anatupush niseme, lazima nimuite hivyo, ni bosi pale kwa maana anatupush, anatupigisha hatua.
Okay.
Ya na Negredo ile ni story, yani ile ni story kabisa ambayo ipo real, iliwahi kumtokea. Kile nilichokiimba kipo kweli kwake. Ya kiliwahi kumtokea blaza. Na ndio maana niliweka mfano pale kama nimuulizie babu yangu kweli alikuwepo. Ya.
Okay, issue nzima imeeleweka mzee. Maana kuna wana ambao waliwahi kuniambia kuwa jamaa aliwahi kutokaga Mamtoni akaja huku bwana kama kuja kuicheki familia, lakini familia ikamfanyia ndivyo sivyo. Vipi linakwenda ndani yake au vipi?
Ya lina kweli, sio familia tu, watu wale ambao wanazoeana nao. Ya walimfanyia yani mambo ambayo haeleweki, yani unajua yeye amekuja na hamu ile ya kuwaona, lakini kuna wengine wanafiki bro, unajua sio wote wanaoipenda Alobo TV.
Okay.
Alafu ni sisi wakina Shobi tunavimba tunaipenda, lakini kuna watu wengine wanaichukia bro, wanafiki hawakosi.
Asema mwanangu bwana ana mifano yake ya ajabu ajabu. Asielewi imekaaje. Labda msanii mmoja wa kiume ambao namkubali hapa.
Wa kiume Blaza P.
P.
Yeah.
Kwa nini P?
Blaza P boy anafanya kazi, ni mtu anafanya kazi anajielewa.
Okay.
Yeah. Yeah, ndio maana mimi namkubali.
Toka maana tunaelewa bwana kila mwanadamu ana udhaifu wake mzee. Hivi toka uanze kukaa na P-Boy au toka uwe na ukaribu na P-Boy, vitu vitatu ambavyo vilikukera kutoka.
Kwa Blaza?
Usifiche mzee, kila mwanadamu ana mapungufu yake tunaelewa.
Blaza hajawahi kunikera niseme kivile, lakini unajua mwanadamu, kila mwanadamu ana mapungufu, kwa maana vikata vikombe bro lazima vigongane hiyo.
Vigongane mwanangu kweli, yes.
Sasa Blaza mimi nitasema hajawahi kunikosea kivile, mimi niseme mpaka niweke jazba kwenye roho, niliwekee hilo kitu sana, hilo tukio hilo kwenye moyo wangu. Hapana, ila kuna yale tu Blaza anaweza akaniambia kitu labda nijisikie tofauti, mimi sijapenda.
Hayo nataka watu wayajue.
Nafanya kwa ajili ya Blaza.
Yes, nataka watu wajue matatu.
Na mimi nitasema Blaza sio kunikera, kwa maana Blaza tukiwa kwenye kazi, cha kwanza ni mtu ambaye hataki utani tukiwa kwenye kazi. Ya na hapo hivyo ukifanya utani hapo basi utaona ubaya wake. Ya unajua lazima nikwazike, lakini mimi najuaga Blaza tukiwa kwenye kazi hataki utani, anataka tukiwa kwenye kazi serious, tukiwa tofauti na kazi basi poa. Kama ni utani Blaza, kuna muda tunatania na Blaza mpaka unashindwa kuelewa, mbona hivi tunatania sana na Blaza.
Utani umepitiliza mzee.
Kuna muda tunataniaga sana na Blaza, kuna muda nani, kuna muda mwingine nashika respect naangalia Blaza huyo anatuko wapi, naangalia kwanza, japokuwa ni utani una mipaka yake bro. Yeah, una mipaka yake bro. Yeah, ndio hivyo.
Okay.
Yeah, mimi nitasema Blaza hajawahi kunikera vile sana, lakini unajua tu makosa waga tukosi, labda nikawa nimemkwaza. Yeah, ila Blaza yangu nimuelewa sana.
Nimeelewa sana.
Yeah, nimuelewa.
Labda tukipiga chini yote hayo sawa. Kuna tetesi ambazo zilivuma sana na speed ya 5G lakini zikawa zimezima. Ila sio kesi endapo leo tukipata ukweli ambao ulikuwepo hapo before. Sawa. Kuna wana ambao walikuwa wanadai kuwa Team Striker bwana ina ugomvi mwingi sana na bimdada ambaye ni Edwin. Ni kweli?
Yeah, mimi nitasema sisi tulikuwa hatuna ugomvi wowote ule na Edwin. Useme Edwin tu ile kundi yake kama ndo Kiboy Music.
Haujui?
Amna imenipotea jina, mimi najua wasanii, mimi nawajua sana wasanii kuliko yeah, wakina LB Emora na wakina Special ndo ndo walisababisha awe vile, kwa maana walishindwa kumwambia yule bimdada ukweli ya.
Ile kundi haujui. Okay, wataje wasanii
Walomfanyia sio poa, kwa maana hata mimi sijapenda. Ya ndo vile, ila Team Striker sisi hatukuwa na uadui wowote ule ni Edwin kwanza ya nini? So unajua kuna bifu zingine unaweza kuweka na mtu. Yani pale kujipandisha wewe unampandisha yeye sasa. Yani hapo unashuka unazidi kudidimia sasa, kuna bifu zile. Mimi nafikiria ilivyokuja hivyo, yani siri zilienda sana. Watu kwamba eti Team Striker na Edwin ndo kama hivyo, hamna mkoa bifu yoyote, ila useme tu hata Edwin naye mimi nitasema alishindwa kuwa mwelewa. Yeye alishindwa kuwa mwelewa. Kwa maana mimi najua ukweli, hata yeye naye anaujua, kwa sababu kuna kitu cha kusikia unasema huyu hapa sio mimi. Lakini nilishindwa kumuelewa kwa nini basi mpaka nikashindwa kumuelewa. Haya.
Hivi wewe hapa hivi alafu unaambiwa unaongea pale na uko hapa, utasemaje? Uko hapa hivi alafu unaambiwa unaongea pale na uko hapa.
Okay, yes.
Sasa jini hiyo sasa utashindwaje kujua sauti yako bana? Sasa kuna kwa sababu kuna mtu anaweza kaone mtu anasema huyu jamaa kama ananifanana.
Okay. Yes.
Mimi kuna mtu anaweza nikamwona nasema huyu ananifanana kama ananifanana. Sasa yeye alishindwaje kujua sauti yake, vocal yake?
Sauti yake.
Ndio ileta shida.
Hii sauti sawa kwangu.
Ya na mimi sikumlaumu sana, mimi nilaumu akina Elobili na akina Special ndio walimfanyia fyogo pale.
Yes.
Ya ndio maana alitokea hivyo, lakini alikuwa na shida yoyote ile Edwin.
Yes.
Ya na Edwin ni vile alikosa uelewa tu. Lakini Team Striker sisi hatuna bifu na Edwin.
Hamna beef na.
Ya tuko poa.
Hivi itakuja itokee Shobi Yopa kuondoka Team Striker?
Shobi Yopa. Shobi Yopa itatokea Shobi Yopa kufanya kazi zake. Ya lakini so kutoka pale Wadunge Worldwide.
Okay.
Yawezekana ukisikia kwamba eti Shobi Yopa ametoka Team Striker lakini so Wadunge. Kwa sababu tunajua Team Striker lebo, Team Striker band ile, Wadunge lebo.
Yes. Okay. Okay.
Ya yawezekana mimi nikatoa ngoma zipo bro ambazo nimezifanya, lakini acha nikaeke bro, hiyo siri yangu.
Fanya mwenyewe. Twende hapo hapo, twende hapo hapo. Ngoma zipo ambazo unazifanya mwenyewe.
Ngoma zipo bro, mimi nitasema, lakini najua mimi ni mtu ambao naelewa ninachokifanya.
Yes.
Ya naelewa ninachokifanya, lakini mimi uwezo upo bro, niseme sasa hivi nahitaji video ifanyike sasa hivi na kesho video ipande au kesho kutwa video ipande. Sasa hivi Spy nitampigia simu tunafanya kitu nini, kwa maana Spy director ambao namuelewa.
Yeah.
Ya uwezo upo bro, lakini mimi nataka nifanye kitu endapo ukisikia, yani mtu mwingine akisikia anasema Shobi, yani nifanye kitu zaidi.
Yeah, zaidi ya kikubwa
Ninachokifanya kwamba zaidi ya kikubwa, kwa maana watu wananijua ninachokifanya, nafanya kikubwa sana, natakiwa nifanye zaidi, nikifanya peke yangu nifanye zaidi. Yeah.
Hivi kitu kikizidi thamani ya shilingi ngapi huwezi kununua?
Mimi kikizidi thamani ya shilingi ngapi?
Labda tuseme kwa upande wa nguo tu, nguo ikizidi thamani ya shilingi ngapi huwezi kununua?
Bro, mimi nguo ikizidi 30 tu sinunui.
Huwezi kununua.
Yaani kiwa juu sana 30 sinunui. Kama t-shirt iwe juu ya 30, mimi sinunui bro.
Yes. Kwa nini?
Mimi sinunui bro.
Yes, labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes.
Lakini
Twende hapo hapo lakini.
mimi kuna vile vitu ambavyo ninavyo mimi, nguo zangu ambazo ninazo zimezidi, kuna t-shirt ambazo ninazo mimi yeah, ambazo zipo juu ya hiyo 30, lakini kwamba sio kwamba nanunua.
30.
Kuna vimazawadi vile nakuja kupewa bro, sitakuwa mnafiki kwa watu wanaonipatia vimazawadi vyao.
Okay.
Nikija kucheki kitu chenyewe naangalia, jamaa akanipatia kitu kabisa cha 200,000.
Yes.